Nimekumbuka jana wakati nimetoka zangu hapa nyumbani natembea tembea, nenda sijakutana na bwana bonge la bwana.
Wacha.
Hey. Shoga, nani hela so haba. Tena sema kija nimpigie simu ilikuwa haipatikani, ingepatikana jana. Nikasema leo shoga yangu ingekuwa hapa tungeenjoy maisha.
Wacha. Wewe naye tu ni mchoyo.
Hey.
Wewe si mjeshoesho yule bwana wako mkanijia.
Hey. Hapa ni mjini kutakaondoka.
Haya moya, ilikuwa ni bahati yako.
Ah?
Na mimi yangu ikifika kwanza hata nitakushirikisha.
Shoga, ulikuwa ni tena na mabegi, safari za kutokuagana ghafla ghafla tu.
Nakuona tu.
Shoga yangu, nyie acheni, ndio maisha ya kuolewa haya.
Kwani kimekukumba kipi? Na kwa nini unaondoka?
Mume wangu amenifukuza, ameniambia sinikute.
Amekufukuza? Kwa kosa gani?
Ndio. Kosa lenyewe kuhusu mdogo wake, tabia ya mdogo wake nilipomuelezea hakuweza kunielewa kabisa.
Kuona wewe shoga yangu alivyokufukuza na mabebea zako mabegi unaondoka.
Eti kweli.
Shoga, mimi mume wangu namjua mimi, na yule akishaamua jambo ndio ameshaamua kabisa.
Mbona hii ajabu sasa?
Unadhani kuoa ni rahisi? Mtu kuoa ni rahisi? Haya shoga yangu, sisi tupo utatukuta.
Haya jamani, sawa.
Haya mwaya.
Bye, wasalimie. Shoga, hata kama ningekuwa mimi lazima ningeondoka. Kwa yule mgeni? Hamna.
Ni kweli, ni kwanza mkaka mwenyewe tu alipofika ile siku ya kwanza. Mauzauza yakaanza.
Lakini yule kaka ni handsome. Sema kinachomponza.
Na wapi?
Wewe umeona, mimi singekuwa mwizi yule, ningepita naye shoga yangu.
Wewe hakuna wenza mwa hivyo bana. Wenza mgani unakuwa na matabia ya ajabu.
Sasa hivi chai kavunja mji wa mwizi.
Baba anataka awe mke.
Haya shoga yangu. Lakini dada tu sasa hivi sio ndo kaachika mazima hivyo, sio atarudi.
Watajuana wenyewe bana. Utaweza bana mambo ya mke na mume.
Shemeji, nimeleta malalamiko hapa, rafiki yako amenifukuza.
Kakufukuza?
Ndio, amenifukuza kwa sababu ya mdogo wake. Yaani mdogo wake tabia zake hazieleweki. Yaani nikimwambia mume wangu hata nielewi kabisa.
Sasa hili swala litakuwa gumu. Ingekuwa vizuri na yeye akawepo ili tukazungumza pamoja na wewe tukafahamu ukweli ndani yake. Bahati nzuri na yeye amefika huko.
Bosi, shikamoo.
Mara kwema.
Kwema kabisa.
Mimi namuona shemeji yangu kafika hapa ghafla, nikamuona kama vile hayuko shwari. Kafika akanielezea hapa, lakini nikaona sasa vizuri na wewe uwepo ili uelezee hili kama yako sawa, tusulishane. Kuna nini ndugu yangu?
Unajua bosi, huyu mwanamke anadharau sana. Hivi huyu mwanamke ni wa kumchukulia mdogo wangu kama mtu wa kuja, yaani kama mtu baki tu. Yaani huyu anamnyanyasa mdogo wangu, anasema yeye ni mwizi, ana tabia mbaya chafu ambayo haimridhishi. Hivi ni kitu gani kwanza huyu anamtafutia mdogo wangu? Hiyo tabia mimi sijaipenda na ndio maana nimemfukuza nyumbani.
Wewe mama, mama ntilie, wewe amekulipa. Udogo ni mwizi eti. Ila wewe ni mwizi wewe. Wewe ni mwizi dogo eti. Yaani unakuja kula bila hela. Wa vipi? Vipi hapa? Wewe ni mwizi huyu.
Subiri. Subiri.
Amekuja mjini hapa. Tunataka nimpigie kaka yake simu aje hapa. Kama ameiba vitumbua sasa atamlipa. Tulieni basi.
Sasa wanakuja kuibia watu ndo Ndio msimuumize sasa.
Kisa Subiri apige kaka.
Yaani mtu anaonekana hivi alafu mnaanza kumtetea.
Subiri. Huyu dogo Dogo mimi nitakuzingua sawa? Huyu dogo hajawahi kuiba. Mimi namjuaga vizuri.
Hajawahi kuiba, hapo amefanyaje?
Hajawahi kuiba na hivi.
Hapo amefanyaje?
Huyu dogo ni mloo tu.
Kama hajawahi kuiba hapo amefanyaje?
Wampigie bosi chapu yote na kutulia.
Mtu anaonekana hapo tena mnamtetea.
Oh, halo. Tupo huku kwenye mgawa huku, huu mgawa Mama Eliza hapa. Kwa hiyo haraka sana sija kaumizwa.
Basi shemeji bana.
Tembea bwana, usinilemee mimi hapa.
Nimechoka shemeji.
Mbona kakako hapa hayupo?
Ofisi hata.
Mbona kakako hapa hayupo?
Ila shemeji nikwambia tu ukweli bwana, una roho mbaya kwa kweli.
Ah, kumbe mimi na roho mbaya.
Una roho mbaya? Ndio. Lazima tu nikwambie tu ukweli.
Sasa ndo nakwambia, wewe uliona tu jana aliacha 1000. Sasa hivi kaenda kwa wanawake zake. Hapa ipo wapi? Yaani chanzo ni wewe unayesababisha mpaka mume wangu anaondoka bila kuaga. Kwa sababu yako umeleta gundu ndani ya ndoa yangu wewe, kilema wewe. Unanielewa? Lakini mimi sikukutuma wewe mlemavu. Rudi kwenu, nishakwambia kila siku, unielewi? Umekaa kwangu kujirunda, yaani unarishwa, unavishwa. Hebu nieleze, labda uliagana na kaka yako. Sasa hivi hapa yuko wapi?
Sasa
Naongea na wewe bwana, usinilemie mimi.
tumekuta hata hayupo.
Sasa kama tumekuta hayupo, ndo nakuuliza. Zamani mbona nilikuwa silalamiki kuhusu mume wangu? Umeshakaa kwangu zaidi ya miaka 4. Huna kazi ya kufanya, kazi kubeba magongo. Mimi nilikuzaa mimi. Ndio maana nakwambia kipindi haupo mimi wangu tulikuwa tunaishi kwa raha. Sio, unanisikia? Nimekuchoka. Ulisikia hii hapa kwangu ni sehemu ya watu wenye misaada walemavu. Tulikupigia simu. Si ulikuja wewe mwenyewe na magongo yako?
Si kwa ndugu yangu shemeji.
Kwa ndugu yako, unamjua ndugu yako? Sasa basi, huyu kakako akija, ukabebe begi, nishachoka kuishi na wewe. Au kama anataka kupeleke huko alikoenda kwa hiyo wala yake. Nishamaliza, sitaki tena kurudia. Kinachobaki ni kwenda kufikia kwenye shimo refu. Na huyo mume wangu atakuja kunieleza alikokuwa ameenda. Hiyo kwa mawala zake mimi sijui. Atakuja nieleze vizuri, sio unanielewa?
Nimeshakuelewa shemeji.
Na ngoja tumsubirie huyo kaka yako. Ndio maana nakuita umesikia mimi nimekuita shemeji? Sina shemeji kilema kama wewe. Unanisikia vizuri? Eh? Sina.
Achana na kujieleza hapo bwana.
Mume wangu.
Hebu njoo kwanza niambie kitu gani? Hebu check kwanza, njoo.
Uko manda wapi mume wangu? Nimekaa muda mrefu shemeji yangu jamani. Sasa nikasema twende leo kazini kwa kaka. Nikaona nimlete. Kuna nini tena?
Kama sisi tulikuwa vizuri, tumeandikiwa simu kwamba huyu ukafanya uhalifu huko.
Eh. Utafanya nini?
Mdogo wake anamfanya vizuri. John, tatizo ni nini mpaka mdogo wako anakuwa katika hali hii?
Kwanza bosi, naomba samahani sana. Unajua nimekuwa nikipata taarifa za kuhusu huyu mdogo wangu. Nimekuwa nikizipuzia sana. Mke wangu amekuwa akinielezea kuhusu tabia yake huyu, lakini sijawahi kumsikiliza hata kidogo. Lakini leo nimejionea mwenyewe kwa macho yangu. Kiukweli mimi mwenyewe nimenisikitisha sana.
John, kwa kweli ulikuwa unachukua maamuzi yasiyo sahihi, hasa kumshutumu mke wako. Inabidi umuombe msamaha mke wako.
Mke wangu naomba unisamehe sana kwa hayo yote ambayo nimekufanyia, naomba unisamehe sana. Kuna kitendo ambacho nimekufanyia ambacho mimi mwenyewe mpaka sasa hivi najutia. Umekuwa ukinisihi sana kuhusu mdogo wangu na tabia yake mbaya. Nimekuwa sikusikilizi mke wangu. Naomba unisamehe sana.
John, uko sawa kuomba msamaha kwa sababu haya uliyatenda pasipo kufikiria. Shemeji, msamehe kwa kweli, maana John alitenda pasipo kujua.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Maamuzi yako kutokufikiria mbali ndio yalitokea, lakini sasa hivi nishakusamehe. Mwenye makosa amejulikana ni nani, utabaki kuwa mume wangu.
Asante sana mke wangu. Asante sana. Asante sana.
Ndugu zangu, nyinyi wote tunafanya katika kijiwe hiki, eh?
Kweli bosi.
Tuwe wamoja kwenye familia zetu, eh? Ndugu zangu, tuko pamoja hapa, tufanye jambo huku tukifikiri, tusiwatuhumu wake zetu au mabwana zetu bila kufikiria, mpaka tupate ukweli ndani yake.
Kweli bosi.
Sasa angalia kama huyu ndugu Anakuja kuharibu mahusiano ya watu, kuharibu miji za watu kwa sababu ya ujinga kama huu. Tuwe makini, tuko pamoja.
Ndio boss.
Hebu mkague.
Jamani, jamani.
Ona hela.
Mavitumbua, tulione.